Yes bwana mnyama, hii sio ya kukosa, hii habari sio ya kupitwa, au sio bwana? Hii leo naenda kukupa taarifa rasmi kuhusiana na Feisal Salum Feitoto Abdallah, lakini pia naenda kukupa kwa undani kabisa, naenda kukupa taarifa bora kabisa kuhusiana na mambo huyo the philosophy kutoka Zanzibar, Feisal Salum Feitoto Abdallah, lakini pia na issue nzima ya Elie Mpanzu kusalia Simba au kuondoka Simba Sport Club. Nadhani utaweza kufurahishwa na taarifa hii kwa sababu bosi kubwa, rais wa klabu ya Simba Sport Club Mohamed Dewji amepania kuhakikisha anasajili wachezaji ambao ni quality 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 player, lakini pia wachezaji ambao wana performance nzuri, wachezaji ambao wana kiwango bora sana, ambao wanakidhi viwango vya furaha ya wanasimba Sport Club. Utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha nakupa zile habari murwa, habari bora kabisa, kwa sababu hapa umechagua njia iliyo bora, njia iliyo sahihi kabisa pa kupata zile updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Kwanza kabisa tuanze na issue nzima ya Elie Mpanzu Kibisawala. Elie Mpanzu, moja taarifa ambazo zilikuwa zikienea na kujiri kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha mchezaji huyo kuondoka ndani ya klabu ya Simba Sport Club, wengine wakisema kwamba mchezaji huyo alikuwa kwa mkopo, mchezaji huyo amemalizana na Young Africans, mchezaji huyo atajiunga na Young Africans kwenye dirisha hili kubwa la kusajili. Lakini kwambie tu kwamba mwana Simba na mpenzi na mwanachama wa klabu ya Simba ni kwamba Elie Mpanzu na Simba Sport Club ni kama pete na kidole. Elie Mpanzu na Simba Sport Club ni kama maji na samaki. Kila kitu kimekamilika. Elie Mpanzu ni mchezaji wa Simba Sport Club kwa mikataba ya miaka miwili. Mashabiki wa Simba Sport Club, wanachama, mioyo yenu sasa inabidi ifarijike, mioyo yenu inabidi itulie. Ni kwamba rasmi Elie Mpanzu ni mchezaji wa Simba Sport Club kwa mkataba wa miaka miwili. Maneno ambayo yanazidi kujina kutenda kwenye mitandao ya kijamii akimhusisha mchezaji huyo kwamba kuondoka ndani ya Simba sio taarifa za kweli, bali mchezaji huyo ni mchezaji halali kabisa wa Simba Sport Club. Lakini pia taarifa kubwa sana ambayo hii leo ndo nitaka nikupe kwa undani kabisa ni kuhusiana na the philosophy Feisal Salum Feitoto Abdallah, au sio bwana? Feisal ambaye alikuwa akihusishwa na timu nyingi kabisa ambazo zilikuwa zikimuhitaji, lakini leo tunakata utepe, tunamaliza utata wote ambao ulikuwa ukiendelea kwenye mitandao ya kijamii. So make sure una subscribe, una like, una share pia na comment ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata updates zetu na habari mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zinazidi kujiri na kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Instagram, Facebook, Twitter au X, lakini pia na TikTok kwa jina la Beatus Emmanuel underscore TZ. Ya bwana, Azam FC wameshikilia au wamevumilia lakini wameshindwa. Wamemshawishi kijana lakini imeshindikana. Wamemshawishi Feisal Salum Feitoto Abdallah lakini imeshindikana. Lakini pia bosi kubwa Mohamed Dewji, unaweza kumuita Mo Simba Arena, au sio bwana? Moja ya bosi kubwa ambaye, moja tajiri kubwa sana ambaye ana pesa, ana kila kitu, akiamua ameamua. Feisal Salum Feitoto Abdallah kubaki ndani ya Azam FC imegoma. Feisal Salum Feitoto Abdallah ndani ya kutua kwenye vilabu vingine tofauti na Simba Sport Club imegoma, yani ni kama imeshindikana. Azam FC wamepambana, wamemshawishi kwa kiasi kikubwa kuhakikisha Feisal anaongeza mkataba ndani ya Simba, lakini mambo yamegoma, jambo limegoma, mchezaji amegoma, hataki kabisa kuendelea kubaki ndani ya Azam FC. Mchezaji huyo anataka katafute changamoto sehemu nyingine, anataka katafute makombe, anataka katafute jina, anataka akatafute michuano mingine mikubwa tofauti na michuano ambayo alikuwa akishiriki ndani ya Azam FC. Kila kitu kimekuwa done, kila kitu kimekamilika, na hii leo naenda kukupa ukweli wa asilimia 99.9 za Feisal Salum Feitoto Abdallah kutua ndani ya kikosi cha mnyama Simba Sport Club kuelekea msimu ujao 2025 2026.
Kuelekea msimu ujao we mpya kabisa ambao Simba matumaini yao makubwa ni kuhakikisha wanafanya bora sana, ni kuhakikisha wanafanya vizuri kabisa kuelekea msimu ujao 2025 2026. Project ya kocha mkuu wa Simba Sport Club Fadlu Davids inazidi kuwavutia wachezaji wengi sana ambao kila akiwahitaji wanatamani nao kujiunga na Simba Sport Club. Hii leo ninakupa issue nzima ya Feisal Salum Feitoto Abdallah kutua ndani ya Simba Sport Club. Young Africans walikuwa wakipambana kuhitaji huduma yake, lakini Feisal ameweka no, sitaki kwenda Young Africans bali nataka kutimkia ndani ya Simba Sport Club. Feisal Salum Feitoto Abdallah amekubali rasmi kujiunga na Simba Sport Club. Kiungo mahiri mwenye jezi namba 6 raia wa Tanzania Feitoto Abdalla amekubali dili la miaka miwili na klabu ya Simba Sport Club. Chanzo cha kuaminika kimethibitisha rasmi. Feisal Salum Feitoto Abdalla tayari ameiarifu Azam FC kuwa hata saini mkataba mpya. Uamuzi wake ni wa kwenda, uamuzi wake wa mwisho ni huu hapa kwamba yupo tayari kusaini mkataba ndani ya Azam FC. Amevutiwa na mradi wa kocha Fadlu Davids na anatamani kushiriki michuano ya CAF Champions League, yani michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na vigogo hao wa Tanzania Simba Sport Club. Makubaliano binafsi yamekamilika, kila kitu kimekuwa done kati ya management ya Feisal au kati ya Feisal Salum Feitoto Abdallah na Simba Sport Club. Lakini pia mradi wa Simba Sport Club umemvutia kwa kiasi kikubwa sana Feisal Salum Feitoto Abdallah. Ushawishi mkubwa wa bosi kubwa Mohamed Dewji umemfanya Feisal Salum Feitoto Abdallah, lakini pia kupitia kwa kocha mkuu Fadlu Davids umemvutia Feisal Salum Feitoto Abdallah kuhitaji kutua ndani ya Simba Sport Club. Sasa ni kwamba ni zamu ya Simba Sport Club kufikia makubaliano na Azam FC, lakini pia au Salum Feitoto Abdallah kujadiliana na kuondoka kwa makubaliano ya amani kabisa. Makubaliano, mazungumzo bado yanaendelea, chochote kinaweza kutokea kuanzia hivi sasa, kwa sababu mchezaji huyo ameweka wazi kwamba hayupo tayari kuendelea kubaki ndani ya Azam FC. Anataka akatafute changamoto nyingine au anataka akatafute changamoto mpya nje ya klabu ya Simba Sport Club. Kila kitu kimekamilika kati ya Azam FC, kati ya mazungumzo au makubaliano kati ya Feisal na Simba Sport Club, kila kitu kimekamilika kwa mkataba wa miaka miwili, na mradi wa Simba Sport Club umevutia kwa kiasi kikubwa sana mchezaji huyo Feisal Salum Feitoto Abdallah. Endelea kuifuatilia BeaTV, lakini pia endelea kuwa karibu kabisa na BeaTV. Usiache kusubscribe, kulike, kushare pia na comment ili uweze kuwa kwanza kupata updates zetu ambazo tunakuwa tukizipandisha kupitia channel yetu bora sana ya BeaTV, lakini pia usiache kuwasha alama ya kengele, au sio bwana? Hii ni BeaTV, make sure una subscribe. Bye bye.